Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema ni vyema kwa watendaji wa sensa kuwafikia viongozi wa kisiasa na vyama vyao ili kuwafikishia kwa usahihi ujumbe wa elimu ya sensa ya watu na makazi.
Naamini pengine mtakuja huko katika engagement ya vyama vya siasa ili kuwatumia na wao watusaidiane katika jukumu hili, maana la kiserikali, lakini na pia na wadau wakubwa ni watu wa kwenye siasa, kwa sababu wanaweza kutusaidia kutengeneza tusipowa engage vizuri
Tutafika wote. Tusaidiane sasa. Au kuharibu kama hukuwashirikisha.
wanaweza kutu nini zaidi. Kwa hivyo
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo ofisini kwake Migombani mjini Unguja alipokutana na kufanya mazungumzo na watendaji wa sensa ya watu na makazi Zanzibar wakiongozwa na Kamisa Balozi Mohamed Hamza.
kutana nalo moja ni hilo, na hakika na kwamba watu hapa tuliohamasisha za ID hawakupewa. Sasa nadhani hii dimension ya kwamba hili sasa litakuja kusaidia kukwamua hilo, na linakuja well on time before pengine huko mbele tunakokwenda.
Tengeneza
Maana
Amesema kufanya hivyo kutasaidia wananchi kupata elimu sahihi juu ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti mwaka ujao, ili ofisi hiyo iweze kukabiliana na baadhi ya changamoto za uelewa wa wananchi juu ya suala la sensa ya watu na makazi.
sisi tuna benefit bwana ya watu ambao wana ile awareness yao, uelewa wao ni mkubwa sana.
uelewa mkubwa mzuri.
Kwa hivyo simply unabidi tu uwe mkweli, uweze kuwaonesha kwamba hili bwana faida yake ni hii. Ndio maana nasema hii nilitaka mnifahamu ile public sentiment ikoje
Okay, ndio.
tu, na ni kwa watu wengi kidogo, kwamba waone kwamba hii sensa bwana, tumekuwa na matatizo huko nyuma kuhusiana na mambo kama haya, lakini hii sensa itakuwa ni moja katika hatua moja ya kuyatatua yale ambayo huko nyuma yameshatokea.
Naye kamisa wa sensa Zanzibar Balozi Mohamed Hamza amemweleza makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar kwamba kwa sasa wanajiandaa na majaribio ya sensa hiyo, jambo ambalo litapelekea ufanisi mkubwa katika sensa ya mwakani.
Sasa wadadisi wa sensa majaribio wako mafunzoni, wanaendelea. Na kwa upande wetu sisi Zanzibar tutakuwa tuna maeneo 10 ambayo tutafanya sensa ya majaribio. Maeneo haya ni maeneo mawili katika kila mkoa na eneo moja katika kila wilaya, isipokuwa wilaya ya mjini tu. Wilaya ya mjini haitashiriki, lakini tutakuwa tuna maeneo katika wilaya katika mkoa wa Kaskazini Pemba, ambao katika wilaya ya Wete tutakuwa na eneo la Jadida pale, katika wilaya Micheweni tutakuwa na eneo la Msuka, upande wa kusini tutakuwa na Uweleni na vitongoji.
Awali Mheshimiwa Othman alikutana na uongozi wa chama cha mabaharia Zanzibar na kuahidi kushirikiana na chama hicho katika kuisaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Pamoja na niwaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja. Haya mengine tutakapofikia, tutapokuwa na la kuambia, basi tutawasiliana inshallah. Niwatakie kazi njema.